Wabarakatuh. Karibuni tena kwenye video zetu kuelezea namna process inavyoendelea, na alhamdulillah, baada ya kukamilisha ujenzi wa nyumba ya madrasa ya nyumba ya Imam, mashallah, leo tumeenda kuchukua tiles ya kuweka chini na tiles za ukuta kwa upande wa choo na upande wa jikoni. Nafikiri itakuwa vizuri zionekane hizo tiles mpaka huko ndani na choo ziko pale na inaitwa ile sink, sio?
Sink, yeah.
Kwa hivyo inshallah, kwa kila ambaye amejitolea anaona pesa zake na pesa yake halali sehemu ambazo zinazokwenda kwa ajili ya kufanyia shughuli za Allah tabaraka wa taala. Wallahi, jiulize Muislamu, kama siku ya Kiyama Allah anamuita mja, anamuonyesha qas min dhahab, alafu yule mja anamwambia min ayi nabiyin hadha wa min ayi shahidin wa min ayi siddiq. Allah tabaraka wa taala anamwambia hadha liman yu'ta thaman, hii ni ya kwa yule ambaye amemiliki thamani. Anamuuliza man yamliku thaman, Allah anamwambia anta tamliku, wewe ndio umemiliki hii. Limadha? Kwa sababu ya kile ambacho ulikuwa unafanya, umemjengea mwalimu wa madrasa nyumba, na Mwenyezi Mungu akujengee nyumba kule peponi. Akujalie kheri wewe na familia yako, wasipate tabu hapa duniani na kesho yaumul qiyama. Ndio maana katika dua muhimu ambayo Mtume ametufunza ni rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nafikiri ndio harakati zinazoendelea, inshallah tuendelee kufuatilia pale ujenzi nao umefikia wapi wa madrasa. Assalamu alaykum. Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kwanza pokeeni salamu kutoka kwetu na Allah tabaraka wa taala tujalie jumaa yetu iwe ni makbul. Sasa hivi tumetoka kuzichukua tiles na tumefika katika sehemu za madrasa na nyumba ya Imam.
Hata choo
Kama mnavyoona nyumba hii imesha kamilishwa vitu vingi na tiles zake ziko tayari, ijapokuwa Muislamu wallahi kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukashikilia. Mathalan katika thawabu zinatofautiana na Allah tabaraka wa taala atujalie kama vile tunavyoshirikiana, hata kama ni watu 10 tunashirikiana kuhakikisha nyumba hii imejengwa, basi haina shaka siku ya Kiyama kila mmoja Mwenyezi Mungu anampatia nyumba yake kando kwa sababu ya zile shughuli alizozifanya. Sasa hivi tumebakia na rangi na wiring, pipe za wiring zimeshawekwa, alafu na vioo vya dirisha vingine havijakamilika, vingine viko nusu inshallah. Nafikiri ni baadhi ya vitu vichache tu vimebakia, na hapa kama mnavyoona msingi tayari umeshaanza. Na vile vile kuna ceiling ya ndani. Nafikiri kama mnavyoona ni mabati tupu, bado sehemu tu ya ceiling imebakia inshallah. Wallahi kwa yule ambaye ataweza kuweka, Allah tabaraka wa taala atamwekea ceiling yake iwe ni ya dhahabu katika Jannatul Firdaus. Itakuwa ni kheri. Muislamu huwezi kupoteza. Mfano, angalia mtu ambaye ameanzisha madrasa ya kwanza, ameanza msingi, na kama tunavyojua katika thawabu zote anaichukua uanzilishi wa msingi, basi ndo anakuwa na thawabu ya juu zaidi kuliko wale wengine. Ya tatu inatakiwa ifanyike. Wallahi patikane vidume wa Allah wajitolee vile vile waweze kufanya hii. Inakuwa sadaqatul jariya kwako, inakaa miaka 20, miaka 10, 15 mpaka hata 30 na 40. Kila kinachofanyika itakuwa inakupatia sadaqatul jariya. Hata ikija kuharibika baadaye mtu aje arakibishe, yeye atapata thawabu zake, lakini sadaqatul jariya inaendelea vile vile. Mzazi wako ameondoka duniani, chukua nafasi hii, wallahi mfanyie sadaqatul jariya, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa bi ihda thalatha. Mtu anapokufa amali zake zote zinakatika isipokuwa katika mambo matatu haya: sadaqatun jariya, ilmun yantafa'u bih, waladun salih yad'u lah. Imma itakuwa ni sadaqatul jariya kama hii unafanya, au itakuwa ni ilmu ya kupelekea watu waweze kufaidika hata ukiondoka, au kitu cha tatu upate mtoto mwema anakufanyia dua. Basi hizi ni vitu ambavyo vitajenga katika Uislamu inshallah. Tukumbuke kuna rangi, kuna ceiling na kuna wiring na kuna vioo. Inshallah tushirikiane katika hizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, ndio hii milango miwili. Hii ni milango miwili kwa ajili ya kuweka hii nyumba ya maalim.
Hizi nchi zake.
Hizi ndizo nini heji zake. Mnamuona Mama Anwar ndiye huyo. Mama Anwar ndiye huyo ambaye ni mama chapakazi. Mimi namuita mama chapakazi kwa sababu yeye ndiye amekuwa kama Msimamizi mkuu wa kuangalia hii nyumba mafudi mpaka mahala ilipofikia. Angalia nyumba yenyewe ya imamu ndio hiyo imebakisha finishing kidogo sana, tumenunua kila kitu. Saa hii bado wiring, pesa za wiring, ceiling ndio sina. Insha Allah tupate hiyo pesa ya ceiling na wiring insha Allah. Hiyo ndio imebaki na pesa ya simiti ya floor insha Allah, ya kupiga floor. Nyumba imekamilika ndio hiyo. Madrasa ndio hii imeanza, imekorogwa leo alhamdulillah. Itaanza kupandishwa mawe sasa. Kazi ya Mungu inaendelea vizuri vile inavyotakikana. Ndio update ya hapa kwetu madrasa. Hata ukiangalia juu kulikuwa na chuma, hata hapa zilikatwa, tulileta fundi wa kukata, kakata yote. Alhamdulillah, shughuli zinaendelea kama zinavyotakikana. Namuona Ustadhi Muhammad na yeye anaangalia angalia. Salimia Waislamu.
Assalamu alaikum. Peleka msikitini. Waalaikum salam.
Salamu alaikum. Kama mlivyoambiwa na Ustadhi Muhammad, kila kitu kiko hapa. Ndizo hizo tiles. Hii ni siki ya nyumba ya maalim. Hii ni choo, tena ni choo ya chini. Unajua Waislamu hatupendi ile kukalia choo hivi bana. Ile ya chini ndio unaweza kufuata suna ya kujikosha vizuri. Hii gari nyingine bado imebeba tiles. So alhamdulillah, ni hatua kubwa sana. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunawaombea wote ambao wamejitolelea. Mwenyezi Mungu awabariki fi dunia wal akhirah. Shukran sana, shukran Ustadh Saidi unapopokea ama unapochukua hiyo kamera. Mungu akubariki pia kwa kujitolelea na hali ya afya ilivyo uzito kwako na kujitolelea ukawa na sisi katika hizi shughuli inshallah. Jazakallah.